Asilimia kubwa ya wanarika hapa nchini wamehitimu katika masomo yao na kukosa ajira.
Nilitoka shule, I had now nianze sasa the business whereby nilikuwa nasoma biashara katika shule ya upili. Nikaona kuliko nikae bure, sababu kukaa bure unapata mambo ni mengi, wafikiria mambo mingi, fikra ni mingi. Nikasema acha nianze hii kazi. Sasa nilikuwa na ile kidogo ile ya savings, unaweka tu kidogo, ukipata 10 waweka, ukipata mbao waweka, na zikakuwa mingi. Unajua haba na haba hujaza kibaba. Punde tu hiyo zimekuwa mingi, nikasema kuna kitu naweza anzisha na hii kitu inisaidie kwa maisha. Sasa ndio ile ya sabuni nikaanza kazi ndio inisaidie ya maisha kupata chakula leo, si ya kesho ni ya Mwenyezi Mungu, hatujui ya kesho.
Hali ngumu ya maisha ikipelekea wengine kugeukia uhalifu na dawa za kulevya. Emmanuel Kioko alihitimu na stashahada ya hesabu, lakini juhudi zake za kupata ajira zimeambulia patupu, akigeukia biashara ya kuuza boga kujikimu.
Majina mi naitwa Emmanuel Kioko, my young businessman here in Machakos town. Nwanga cabbage nauza na retail form. Na kwa kufanya hivyo naweza kutimiza mahitaji yangu ya kila siku. Nimesoma, sitasema sijasoma, nimekamilisha masomo yangu. Lakini maisha hapa nje kwa kweli kuna changamoto kibao. Kupata kazi inakuwa ni hard sana. Lakini ile muhimu tu ni ile ukipata maisha imekuonyesha mkono left, unaionyesha left na unafanya kitu tu angalau kuwe tu mahali kimaisha. Kama mimi venye niligundua hapa Kenya kupata ajira sio rahisi, niliamua tu ni venture kwa biashara.
Japo gharama ya maisha imeongezeka kwa asilimia 8.5 mwezi huu na kupelekea Wakenya wengi kukoma ununuzi wa bidhaa muhimu, Emmanuel ana imani kwamba bidii kazini ina malipo.
Na kuventure kwa biashara kwangu kumenisaidia, nimekuwa na exposure mingi, nimepata experience mpya. Hata najua nikipata kazi mzuri in future naweza kuilinda, kwa maana maisha yenye nimepitia kwa kweli najua umuhimu wa pesa na najua value ya pesa maishani.
Benson Kioko ambaye pia amehitimu na uzalishaji wa muziki ametaja ukosefu wa mazingira bora ya kufanyia biashara kama kikwazo kikubwa, ikimlazimu kutegemea biashara ya pikipiki ambayo japo inamletea pato la kila siku, bei ya juu ya mafuta inafanya faida kuwa chini.
Nimesomea music production, lakini juu ya hii mambo, juu ya kupata hizo tools, hiyo kitu imenilemea, so nikaamua kuingia sole ya boda. Maisha imekuwa ngumu huku, unapata hata kupata kitu ya kukula siku hizi ni shida. Pesa yote unapata unaweka mafuta, inabaki tu unashinda, unatembea tu na bike.
Vijana hawa wametoa wito kwa serikali za kaunti kuleta kazi mtaani, kuinua sekta ya kilimo na pia kujenga viwanda ili kuwapa wanarika nafasi za kazi.
Wakipewa na serikali katika sekta fulani ile, wafungue industries, vijana wajiunge huko wafanye kazi, yani utapata hizo mambo za uhalifu zimeisha Kenya, ndio tupate chakula cha kila siku. Mambo ya kwenda kufanya vituko zingine zinaachwa na watu wengi, na tunapata Kenya yetu tunaendelea na maendeleo imekuwa juu.
Caro Christopher, Undugu TV.